Mamlaka ya Urusi imekubali kwamba makosa yalifanyika wakati askari wa akiba walipohamasishwa kupigana nchini Ukraine. Taarifa zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii za watu wasio na uzoefu wa kijeshi kuitwa pamoja na wengine ambao walikuwa wazee sana au walemavu. Mipango hiyo pia imesababisha maandamano makubwa na afisa mmoja yuko katika hali mbaya baada ya kupigwa risasi katika mji wa Siberia wa Ust-Limsk. Polisi nchini humo wamewakamata takriban watu 100 baada ya makabiliano na waandamanaji huko Makhachkala, mji mkuu wa Dagestan. Leonard Mubali na taarifa zaidi.
Kumekuwa na mashambulizi kadhaa kwenye ofisi za kuandikishia wanajeshi tangu rais wa Urusi Vladimir Putin kutangaza kwamba askari wa akiba watahamasishwa kuandikishwa na kupigana nchini Ukraine. Afisa wa jeshi anayeshughulikia kuajiri wanajeshi nchini Urusi amepigwa risasi na yupo katika hali mbaya. Mwanaume huyu anayeitwa Alexander Yelsevi amekuwa katika ofisi ya uandikishaji katika mji wa mbali uliopo huko Siberia wa Ust-Limsk. Picha za video kutoka eneo la tukio zimeonyesha risasi moja ikifyatuliwa huku watu wakikimbia na kupiga kelele. Maelfu ya watu kutoka Dagestan wamekuwa wakipigana Ukraine. Zaidi katika eneo la Waislamu linaloarifiwa kuwa limeathirika zaidi katika mzozo huo kuliko jimbo lolote la nchini Urusi. Hofu ya kuitwa kujiunga na jeshi kwa sasa imewafanya baadhi ya wanaume kuondoka nchini Urusi kwa wingi. Wanaume hawa wa Kirusi huko Tbilisi wanasema hakuna namna wanaweza kusalia katika eneo hilo.
Все слишком далеко зашло, и
Hili linaenda mbali sana. Haya ambayo serikali inapendekeza juu yetu hayatufai.
вариант, который предлагает нам правительство в данный момент, вот лично меня не устраивает.
Tuna machaguo mawili tu, ama tuhamasishwe na twende mbele, au tukikataa tuende gerezani.
Это либо мобилизация, либо тюрьма. И тот, и другой вариант не самый хороший.
Bila shaka si kila mtu atahamasishwa, lakini hatujui ikiwa itatokea kwako au kwa mtu mwingine.
Конечно, сейчас не всех забирают, забирают выборочно, но непонятно, будешь ты это или не будет это. И тот, и другой вариант не самый хороший. Конечно, сейчас не всех забирают, забирают выборочно, но непонятно, будешь ты это или не будет это, будет кто-то другой.
Sikuogopa kwenda vitani, niliogopa kwamba hali nchini Urusi ingeharibika, kwamba hakutakuwa na kazi zaidi.
Они думают, как прятаться.
Wote wanashangaa jinsi ya kujificha, jinsi ya kuzuia uhamasishaji, jinsi ya kuzikwepa ofisi za kuajiri wanajeshi, jinsi ya kutoka kidogo iwezekanavyo, jinsi ya kutochukua usafiri wa metro kwa mfano, kwa sababu kuna kamera za uchunguzi.
Как обходить стороной военкомат, как лишний раз не ходить по улице, как живет в городах побольше.
Uchambuzi wa hivi majuzi wa idhaa ya BBC Urusi ulionyesha kuwa wanajeshi wasiopungua 301 kutoka Dagestan wamekufa. Zaidi ya watu 2000 wamekamatwa kwenye maandamano makubwa tangu rais wa Urusi Vladimir Putin atangaze kuwakusanya wanajeshi wa akiba siku ya Jumatano. Mamia ya video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha waandamanaji wakikabiliana na polisi na maafisa wengine wa usalama huko Makhachkala, huku OVD Info ikiripoti kwamba maafisa waliamua kutumia bunduki na virungu kwenye umati. Katika hotuba yake ya usiku kwa taifa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alizungumzia pia hali hiyo.
Мы видим, что люди, в частности в Дагестане, начали бороться за свою жизнь.
Unaona kwamba watu hasa katika eneo la Dagestan wameanza kupigania maisha yao.
Мы видим, что они начинают понимать, что это вопрос о жизни, об их жизни.
Tunaona wanaanza kuelewa kuwa ni suala la maisha.
Зачем их мужьям, братьям, сыновьям погибать на этой войне?
Kwa nini waume zao, ndugu, watoto wao wafe katika vita hivi?
На войне, которую хочет один человек, на войне против нашего народа, на нашей земле.
Katika vita ambayo mtu mmoja anataka, katika vita dhidi ya watu wetu kwenye ardhi yetu.
Он же не посылает на войну своих детей.
Hawapeleki watoto wake vitani. Pambana ili watoto wako wasitumwe kufa.
Боритесь за то, чтобы не отправили на смерть ваших детей.
Mtu yoyote anaweza kuandaliwa na uhamasishaji huu wa uhalifu wa Kirusi.
Всех, кого могут забрать под эту преступную российскую мобилизацию.
Kwa sababu ukija kuchukua maisha ya watoto wetu na kuambia kama baba, hatutakuacha uende hai.
Потому что если вы придете забирать жизни наших детей, живыми уже не отпустим.
Vijana wengi wa Urusi pia wamejaribu kutoroka nchini, wakijaribu kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani kama vile Finland na Georgia. Na kumekuwa na ripoti kutoka kote nchini humo kwamba wengi wasiokubaliana na rasimu hiyo wameamriwa kuripoti kazini na maafisa wa kuajiri wa ndani. Leonard Mubali, BBC.